Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema salfa iliyoingizwa nchini kwenye makontena 211 haina kasoro na inafaa kwa matumizi ya kupulizia kwenye mikorosho. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na wajumbe wa kamati maalum waagizaji wa salfa na baadhi ya wajumbe wa bodi ya korosho nchini kwenye kikao alichokiitisha nyumbani kwake Oysterbay jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa kamili.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alimwagiza mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele kuchunguza mzigo wa salfa ulioko bandari ya Dar es Salaam baada ya kutokea mkanganyiko uliosababishwa na ripoti ya TPRI kuwa salfa iliyoingizwa nchini na kampuni ya ETG Inputs Limited kwa niaba ya bodi ya korosho haijakidhi viwango.
Tulipokutana hapa siku ya tarehe 4, tuliamua kumuhusisha mkemia mkuu wa serikali ili sasa achukue samples za salfa iliyokataliwa na TPRI, ambayo pia inaonekana kuna pressure nyingi tu zinaikataa salfa hiyo, ili aweze kuipima atupe taarifa. Kwa kupitia kikao hiki nimemkaribisha mkemia mkuu ambaye alienda kupima sample ya salfa iliyoko bandarini inayotakiwa kupelekwa kwa wakulima korosho, ili sasa yeye atupe taarifa nini tufanye juu ya salfa hii ambayo inaonekana ina mkanganyiko.
Waziri Mkuu Majaliwa amesema salfa iliyoingizwa nchini kwenye makontena 211 haina kasoro na inafaa kwa matumizi ya kupulizia kwenye mikorosho.
Kwa maana hiyo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Bodi ya Korosho na mtendaji mkuu wa Bodi ya Korosho, taarifa ya mkemia mkuu ndio taarifa sahihi. Tunazo maabara za kimataifa zinapima, na sasa hii inatuondoa kwenye mikanganyiko. Sasa nendeni mkataandae taratibu za msingi za kuhakikisha kwamba salfa hii inawafika wakulima na waanze kupuliza. Wasichelewe kupuliza korosho, wapulize ili mikorosho iendelee kutibu, kuondoa wadudu ambao wanaharibu mikorosho.
Waziri Mkuu Majaliwa alichukua hatua hiyo baada ya kubaini kuwa kuna mkanganyiko miongoni mwa wakulima juu ya matumizi ya kiuatilifu hicho. Licha ya kuwa serikali imepokea taarifa ya bodi na taarifa ya kampuni iliyotengeneza salfa hiyo na taarifa iliyoletwa na mwagizaji ambayo imethibitishwa na makampuni matatu ya kimataifa. Akitoa taarifa ya uchunguzi wao mbele ya Waziri Mkuu, Profesa Manyele amesema walifanya uchunguzi kwenye makontena 21 ambayo ni sawa na asilimia 10 ya makontena yote 211 ili kubaini ubora wake.
Kwa kuzingatia matokeo ya uchunguzi wa kimaabara uliofanyika, viwango au specification vilivyowekwa ndani ya mkataba na viwango vya Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO kuhusiana na kiuatilifu cha salfa, ni maoni yetu ya kitaalamu kwamba mzigo wa salfa ulioko ndani ya makasha kwa maana ya kontena 211 unakidhi viwango.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa bodi ya korosho nchini Mwakola Majogo amesema pamoja na bodi yake watatekeleza maelekezo ya waziri mkuu na akawataka wakulima wasisite kutumia salfa hiyo kwani imekwisha thibitishwa na mkemia mkuu kwamba haina madhara.